Chief Kizenga,
Jana na leo hiyo.
nikupe pole, nikupe hongera.
Mimi nipe hongera kwa sababu ukiona mtu anayekukimbiza siku zote, ukiwa unatembea kwenda mbele, ugeuka nyuma kumwona kuna mtu naye anakufuata, unatakiwa umshukuru anayekukimbiza. Kwa hiyo mimi nakimbia kwenda safari yangu, hatimaye jana nimejikwaa. Kwangu haikuwa tatizo kujikwaa kwangu, nimekaa nimeangalia kidole changu kidogo kimekucha kidogo imebanduka. Nimevumilia maumivu, sasa hivi amepoa, naanza safari yangu kama kawaida, naendelea kutembea.
Chief Kizenga, leo Simba ameshinda mchezo wake dhidi ya Mashujaa kwa ushindi wa goli 3-0, wakiondoka hawana kitu Mashujaa pale Lake Tanganyika. Wewe unaionaje mbio za ubingwa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi na Young Africans ambao wanakaribiana kwa tofauti ya alama 2?
Tuliyategemea haya kwenye mechi ya Simba dhidi na mabwana pale Tanganyika. Haya tuliyajua kabisa yanayokwenda kutokea leo, na tulijua lazima yule bwana akajitutumue kadri awezavyo aweze kupata yale magoli matatu na kuendelea, kwa sababu Simba Sports Club anatumia nguvu nyingi kuwaaminisha mashabiki zake kama yeye ana timu bora. Na ukitaka kutazama hivyo, kama ukijitaka kufahamu kama wewe timu yako ni nzuri kiasi gani, mfunge Yanga. Aliyemfunga Yanga ndio timu bora. Kama Yanga umeshindwa kuifunga, wewe huwezi kuwa timu bora. Kwa hiyo waendelee kuwa kama mafisi. Fisi anapotembea na mkono wake, anapomuona binadamu anapotembea na ule mkono katika akili yake anajua ule mkono muda wote unadondoka. Sawa? Kwa hiyo tunachoweza kuwaambia ni kitu kimoja. Jana tumewatamanisha ubingwa. Sawa? Baada ya kuwatamanisha ubingwa jana, leo wamekuja kwa nguvu kubwa sana. Nikuhakikishie, kuelekea mechi hizi 7 hatakuja kupoteza mechi hata hii moja. Na anakwambia baada ya kuanzia leo hii, kesho tuna jambo letu. Baada ya mechi na kuisha, kitu ambacho tumekubaliana tunakijua sisi wenyewe wana Yanga. Sasa hivi tumeshawaambia wana Yanga pote Tanzania na dunia nzima, kila mmoja aendelee na sala zake anazijua mwenyewe. Anaamini Qurani, adina Qurani, anaamini Biblia, aendelee na Biblia, anaamini ushetani wa Ufrimason, akiamini akifanya vibuyu yake anakwenda naye aende akafanye yake. Kwa nini tunayafanya haya? Ni kuwaombea hawa wachezaji wasipate majeraha. Wakiwa timamu kabisa, nina imani mechi hizi 7 zilizobakia tunakwenda kumfunga mtu back to back mpaka tunakwenda kutangaza ubingwa wetu.
Leo ulikuwa ukiongeza sauti ya redio unausikia mjadala wa Djigui Diarra hasa kwenye majukwaa ya kimichezo. Mjadala umeufuatilia?
Yes, mjadala nimeufuatilia na hata mimi jana nilizungumza.
Wanasema mnamlea.
Wanachokizungumza kwamba wako sahihi, kwa sababu ni kweli kijana jana ametupanda kichwani, ila binafsi tumemsamehe na tumeshamueleza kama katika ligi ya Tanzania au Dar es Salaam Young Africans ni klabu ambayo inapenda kuhusudu wachezaji. Yanga wakikupenda unaweza ukaona dunia yote umeiteka wewe, ila siku moja akikwambia hatukutaki wakakuchukia, utakuja kuiona dunia chungu. Aende akamuulize, kuna mtu mmoja anaitwa Donald Ngoma, alikuwa ni kipenzi cha wanayanga enzi ile ya Manji, ila alikuja kutukalaisha siku hiyo moja, akaenda zake Azamu. Kilichomkuta mpaka anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania, tukampoteza kwenye ramani ya mpira. Kwa hiyo tunachomuomba ni kitu kimoja, aache kiburi, aache kujiona star. Jana alichokifanya alitukosea mashabiki wengi sana. Kwa hiyo binafsi tumemsamehe, na siku nyingine mambo haya ndo ameyaleta yeye. Sisi ni wananchi ndio wenye hii timu. Tukikupenda tunaweza kufanya jambo lolote kwa kumuonyesha kama sisi anatupambania na timu yetu. Jana amekosea mara moja, tumemsamehe, hatuwezi kumshutumu sana. Kwa hiyo binafsi hatujui alikuwa na emotion gani. Kwa hiyo all in all, imejadala kuhusu kuchambua wachezaji au wachambuzi waachane nayo, wachambue maisha yao. Timu ni yetu, waachane na wachezaji wetu, tutajua wenyewe tunamalizaje.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Tunakwenda kuchukua ubingwa huo 2027 na tayari mpaka muda huu ninavyoongea na wewe tumeshalipia basi letu Uganda na aliko mpakani. Muda wote na wakati wote kuna tarehe za katikati hapa litavuka kwa ajili ya kufanya paredi la mwaka. Kwa hiyo wasijidanganye kukaa kwa muda mrefu sana kuanza kuipambania. Na kingine, naitamani dabi kwa nguvu nyingi sana. Kuna mechi ya CRDB sasa hivi. Simba Sports Club hatujamalizana. Sisi tunacheza na JKT Tanzania, tunahakikisha tunapita, na wewe tunakuomba upite. Tuna kazi na wewe mpaka msimu huu utuambie pale Meja Isamuhyo kwa nini sisi ulitupeka nyumba ya nje, wewe ukakaa ndani. Ile tabia yako ambayo unayoifanya kwa ajili ya timu ndogo ndogo, sisi tumeshagundua mfumo wenu.
Kwa hiyo all in all, ubingwa wa Yanga uko pale pale, wa kutuzuia kwa sasa hakuna. Tumewagea imani, sasa waendelee kuamini. Ujinga wa mashabiki wa Simba ni mazumbukuku, ni malofa ambao wanapenda kuaminishwa vitu ambavyo havina msingi wowote. Wakipata sare, wakifungwa, mashabiki zao nyinyi ni mashahidi mnavyowahoji hapa. Wanaongea hovyo hovyo, yani hawaeleweki, ni sigara kali. Huku wanavutika, huku wanavutika. Sasa hivi ukimfuata mshabiki wote wa Simba kumuhoji, anakwambia Simba bingwa. Kwa hiyo ni watu ambao wamechanganyikiwa. Washabiki wa Yanga tukifungwa tunatulia, huwezi kutuona tunagombana. Huwa tunakaa sehemu yetu, tuna nyumba sisi pale Jangwani. Tukikosea mahala tunakutana, tunaulizana, jamani kosa lilikuwa ni nini? Kosa lilikuwa ni hapa, turekebishe 1 2 3, tupate kusonga mbele. Wana Yanga tushikamane wanangu, ubingwa unakuja Jangwani.
Mara ya nne mfululizo Clatous Chota Chama anazidi kuonyesha ubora wake. Wao wanasema Clatous Chota Chama kazaliwa upya ndani ya timu yake pendwa. Nini unakiona kwa Clatous Chota Chama katika msimu huu na unamtabiria nini kwa haya ambayo anayaonyesha mpaka hivi sasa?
Wachezaji wa timu ndogo siku zote wakiwa kwenye timu zao ndogo huwaga wanapambana sana kuonyesha uwezo wao. Sawa, huyu unayemzungumzia wewe alitoka hapa akaenda timu kubwa kama RS Berkane nchini Morocco. Msimu mmoja ulimi huu karudi. Akatoka hapo hapo Simba wakamwacha kwa skendo kwamba aliuza mechi ya 5-1 dhidi ya Yanga. Akaenda zake Singida akakakaa muda mchache, wana Yanga tukasema hii namba 10 kidogo imali kama inatufaa, mbona kama wameitupa? Tukamwambia kijana njoo tukugee elimu ya mpira. Amekuja kwetu amepata elimu ya mpira, tukampa medali ya ubingwa. Baada ya hapo umeshajifunza, umekamilika, nenda kwenye timu yako ndogo, kaendelee na maisha yako. Kwa hiyo kwa sasa hivi pale Simba walimgia mkataba mwaka huu mmoja. Chama anapotaka mkataba sehemu yoyote ni mtu ambaye anaonyeshaga uwezo mkubwa sana ambao wakutaka kuwatapeli tapeli wale waajiri wake ili waweze kumuona mtu wa maana. Kwa hiyo Chama sasa hivi yupo kwenye mfumo wa kutaka mkataba wa kuweza kuwapiga hela aende zake kwao Zambia akalebata. Kwa hiyo mimi sishangai timu ndogo kama Simba Sports Club, Chama Kibabage ndio sehemu zao za kwenda kujionyesha na kujitutumua. Lakini niwaambie kitu kimoja tu, uwezo wake ambao anaonyesha sasa hivi ule ndio uwezo wake ambao kwenye hizo timu ndogo ndogo. Akija kwenye timu kubwa hana uwezo wote. Chama kaja Yanga akamkuta Aziz Ki, kamkuta Pacome Peodoh Zouzoua kwenye uwezo wake. Kwa hiyo maana yake Chama kwenda Simba sasa hivi anang'ara, maana yake inadhihirisha kabisa Simba ni timu ndogo na ina wachezaji wabovu ambao hawana uwezo wowote. Wamesajiliwa wengi pale, sio Libasse Gwe, sio Aula na kadhalika. Dirisha hili dogo wameingia watu wengi tu na ambao wamewakuta pale. Kwa hiyo mwisho wa picha mpaka leo huyu bwana ndo anaenda kung'ara pale. Maana yake inadhihirisha kabisa ile timu ina wachezaji wa hovyo kabisa. Chama uwezo wake ambao anahangaika nao kwa sasa hivi aendelee kupambana na hawa mazumbukuku. Nina imani Chama anakwenda kulipa mshahara wa milioni 50 mpaka 70 kuelekea msimu ujao, kwa sababu viongozi wa Simba wengi waliokuwepo pale ni watu ambao ni mazuzu wao mpaka na viongozi wao mpaka na mashabiki. Acha watapeli, ndio muda wao. Baba, piga hela zako, kaendelee kuwatapeli. Ukishachukua hela zako Zambia, kale bata na madem zako.
JKT Tanzania ndio kituo kinachofuata kwa Young Africans. Nini ambacho unakiona kwenye kombe la CRDB Federation Cup kwa upande wa Young Africans?
Malengo yetu msimu huu ni kuhakikisha kila trophy ambayo tuliichukua ndani ya ardhi ya Tanzania lazima irudi pale kwenye kabati letu pale Jangwani. Kwa hiyo moja kati ya makombe hayo ni CRDB kama ili hapa CRDB nani ni moja ya kombe ambalo tulikuwa tunalipambania kwa muda mrefu, tumelichukua mara tatu mfululizo likawa la kwetu. Huu ni msimu wa 5 sasa hivi unakwenda. Nadhani tulichukua kwa mara ya 4 na hii ni mara ya tukichukua tena kwa mara nyingine hii inaweza kawa ni mara ya 6 lile kombe likawa mali yetu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo kuelekea Meja Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania, na wao benchi la ufundi wachezaji, yaliyotokea pale Singida relaxini, tulizeni akili, mambo yakae sawa, twende tukaonyeshe ulimwengu kama Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ndio mwamba katika Tanzania hii. Malengo yangu makuu niliokuwa nayo kichwani mwangu, nina imani na timu yangu na tunakwenda kumfunga JKT Tanzania, tunaenda kusonga mbele. Lengo na madhumuni fainali mpaka tuchukue hii CRDB. Na huku CRDB kuna mtu asitukimbie. Hakuna kujivunja mtu. Wewe msimu huu umejiona wewe unajiweza, tumekupelekea mara 6 mfululizo, ukatoa sare moja, ukatoa sare moja. Sawa. Sasa hivi sasa tutakwenda kuelezana. Ile goli lako la mchongo ulilopata kule na yule jamaa wako aliyotoka Kenya kwa mipango yenu ya penalti, tutakwenda kujibiana majibu. Ile comeback tuliyofanya pale Meja Isamuhyo, sasa hivi tunaenda kuanza sisi, afu kama yeye mwanaume rudi kama utaweza.
Shukrani sana Chief Kizenga.
Asante sana.